Kwa sababu chanjo hazitoshi dunia nzima, ni lazima pawepo na makundi ya kuanza nayo ya vipaumbele. Si iwe Marekani iwe Ulaya, hizi chanjo sio kwamba zinatosha. Hata wenyewe wameanza kwa kuprioritize makundi. Kwa hiyo sisi hapa, kulingana na huo mwongozo wa chanjo wa taifa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kutokana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia kutokana na mwongozo wa COVAX Facility ambao ndio wamesaidia kupatikana kwa hizi chanjo, lakini pia kwa changamoto hiyo ya chanjo kutokuwa nyingi sana, tutaanza kuzitoa hizi chanjo kulingana na makundi matatu ya vipaumbele. Kundi la kwanza ni watumishi wa sekta ya afya ambao ndio watakuwa kipaumbele cha kwanza katika hospitali zote za umma na za binafsi. Asibaguliwe mfanyakazi wote wa sekta ya afya, whether yuko kwenye private au yuko kwenye hospitali ya umma, ana haki ya kuchanjwa kutokana na kipaumbele hiki kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Naomba nisisitize, ni kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Kundi la pili ni watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 50. Hawa wako majumbani au ni wafanyakazi au wako mtaani. Hawa pia ndio kundi la pili la kipaumbele ambao wataanziwa kupewa hizi chanjo. Kundi la tatu ni watu wenye magonjwa sugu, mfano kisukari, presha, kansa. Hawa haijalishi umri wake ni umri gani, mradi ana hilo tatizo, ana qualify kuwa katika kipaumbele hiki. Haya ndio makundi ambayo tutaanza nayo, kwa sababu chanjo zilizopo hazitoshelezi kila kundi kupewa.